Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada nono kabisa ambayo ni muhimu sana kwa Watanzania. Inasema hivi, wizi wa kutumia mtandao wa intaneti benki.
Je, Watanzania wanajua kuhusu wizi wa fedha za benki kupitia mtandao? Mmesikia, mmeona kuna njia gani? Siku hizi bibi, watu waibi benki kwa kutumia ile bunduki, sijui mitutu, wameweka pick up imepaki mbele, wameingia wamevaa sijui kama
Au jamaa katia clown nini kana nyota hapa zimetapakaa, mtu anaingia benki na mheshimiwa, kumbe jamaa
hiyo ni style. Bibi, unazijua hizi mbinu?
mwanangu mwaka fulani, alafu posta, alafu nilikuwepo mwanangu. Mimi nikajua maafande wale wa heshima na nini, kumbe baadaye nasikia wale walioingia na mtume.
Wanachukua vitu. Kwa hivi karibuni pale Ubungo tuliona tukio lililotokea NBC ya Ubungo kama mwaka au miaka miwili iliyopita, shaba zilipigwa, watu wakaondoka na hela. Lakini siku hizi kuna wizi mpya umeingia. Watu wanaingia tu kwenye kwa account zako, wanachukua account number, style zingine wanatumia email. Kuna wa Nigeria kama wanakutumia email sasa, mimi ni ndugu yako, ni wewe ni ndugu yangu wa zamani, inasemekana babu yetu amekufa, nimebakiwa na hii hela, inabidi tuwasiliane, ukinitumia account number yangu nitakuhamishia ili fungu la mabilioni labda 50 kwa ajili yako na kadhaa. Unatoa account number yako pale, bap.
Natoa
Saa ingine kwenye Facebook wanakwambia rafiki, yani ni wizi wa aina tofauti unaotumia mtandao. Wengine wanajua kuisha kupata, akipata ATM card yako tu ile namba inaandika makodi anakuibia.
basi usiongee sana, tuwasikie Watanzania.
Hilo swala mimi nasikia lipo na lipo mimi, yani kuna rafiki yangu mmoja simtaji, ila babake alikuwa na michezo hiyo.
Same time.
Eh.
Kaacha sasa hivi
Sasa sijui kama kaacha au vipi.
Wewe ulijuaje? Kwa sababu hapa tuanze kupata uhakika.
Ah, mna yule rafiki yangu si alikuwa ananiambia.
Ulijuaje?
Kuna wazungu fulani ambao walikamatwa hapo kipindi cha nyuma huko, walikuwa wawili. Sasa nikawa nimejiuliza hawa watu wanazibeba vipi pesa hizi katika mabenki?
kwenye briefcase.
Hamna bibi, laptop.
Ah, kuzitoa pale, kuzitoa, wanajua vipi siri za yule mtu ambao wanamchukulia? Sasa nikawa nimeshindwa kuelewa swala hili.
Kuna rafiki yangu wa karibu
Elifanya.
Anasemaje?
aliibiwa hela. Kuna nadhani kuna siku ameenda kuchukua pale pesa, alisahau zile karatasi zake, zile receipt.
Tosha, watu wakachukua zile.
Na wakachukua. Sasa jamaa wakawa wanajamishia 200,000 kila siku.
Kila mwezi, kila siku.
Ah, kila siku. Wanajamishia 200,000. Amesafiri ameenda msiba Songea, kurudi kitu yani imebakia sijui 600,000.
Kitu empty.
Ni swala la wananchi kuelimishwa, kwa sababu sasa hivi utakuta labda mtu unapigiwa simu kwamba wewe uko labda benki fulani, akaunti yako imeonekana ina matatizo, kwa hiyo tunaomba utupe password yako ili tukurekebishie.
Wanapiga simu.
Wanapiga. Sasa utakuta mtindo wa namna hiyo wananchi wengi hawafahamu. Utakuta mtu anatoa namba zake za siri, matokeo yake watu wanamfanyia wizi katika akaunti yake,
Wanaingia kwenye mtandao, wanafix.
wanamuibia. Kwa hiyo swala la wananchi kuelimishwa kuhusiana na hilo jambo, mimi nafikiri wakipata elimu ya kutosha hilo tatizo linaweza likalimeisha.
No.
Mi yani ninachoshauri ni kwamba serikali watoe elimu, umeona, kwa sababu globalization ni ipo kweli, lakini bado Tanzania bado hatujawa educated. Kwa hiyo watoe elimu tujue kwamba haya mambo yani yako vipi, kwamba ikitokea hivi tujue jinsi ya kusolve and then yani mimi naona mambo
So
Oh, una email?
kama haya.
Email account au Facebook unayo?
Yeah, Facebook, yes.
Haya. Hii mwe kutoa namba yako au kuulizwa kutumia email, pokea email ukiambiwa labda utoe account namba yako au nini au vitu kama kwenye mtandao.
Kwa kweli no, bado mimi haijawahi kutokea, na hata hivyo siwezi kutoa kwa sababu kwenye Facebook kwamba unakutana na watu tofauti kutoka different, yeah.
Kwenye mtandao hapa sasa. Aha.
Kwa hiyo siwezi kwamba eti mtu fulani eti nitoe akaunti namba yangu au nitoe namba yangu ya simu au nitoe,
Umepata rafiki yako yuko Uingereza anakwambia nakulipia paundi 2000 uje Uingereza.
na mnachati kila siku nakwambia.
ah, haiwezekani kwa sababu yeah.
Na wewe unataka kwenda UK. Sasa.
Yeah, napenda kwenda,
Si utampa?
Ehe.
lakini kwamba siwezi eti for the first time ndio tunachati nini, lakini siwezi eti kwamba moja kwa moja nikamwamini kwa sababu yani, yeah, siwezi kumwamini.
Dunia imeharibika.
Unasema hivyo kwa sababu ya kusikia hapa kwenye daladala kuna wizi huo, au ulikuwa tangu hapo mwanzo ulikuwa na mawazo hayo?
No, yani mi ndio hivyo, yani mi nachati kwenye Facebook ni marafiki nini nini, lakini sio kwamba mambo mengine eti namba ya simu nitoe nini, kwa sababu si unajua kwamba kweli.
Mwajuma.
Unajuaje anaitwa Majuma bibi?
Kuna siku mpenzi wake alimwambia atasubiri nitakupa.
Haipendezi kuwa mwepesi mtu kutoa ile password yako ili kumpa huyo mtu aliyokupigia simu pasipo kumfahamu.
Lakini anakupigia na kwamba wewe jina lako si Henry Joseph, Una umri fulani, unakaa fulani, niko hapa naangalia faili lako.
Anakutajia jina lako na kila kitu. Na kikubwa zaidi, sawa kabisa. Na kikubwa zaidi mimi nafikiri hata hizi taasisi zenyewe zijaribu kuangalia wale wafanyakazi wao, kwa sababu mtu haiwezekani mtu awe anaweza kufahamu data zote Za huyo mteja kuanzia jina na mpaka sehemu anayokaa pamoja na namba yake ya simu.
Alright.
Kwa hiyo swala hapa kubwa ni kwamba licha ya elimu tu, lakini hata hizo taasisi zenyewe zinatakiwa wajichunguze wao wenyewe.
Ehe, nani anajua pin namba yako? Sema ukweli.
Mimi hakuna mtu anayejua mimi pin number.
Usiseme hivyo, wafanyakazi wa benki hawaijui.
Tuseme mtu wangu wa karibu hakuna zaidi ya wao peke yao.
9918. Bwana wewe.
Hakuna. Nikutajie.
9918.
Hakuna.
Kwani ni ngapi kama sio?
9761. Hawezi kutoa.
Hebu faster, rudia.
Umeshaibiwa.
Rudia.
Umeshaibiwa.
Hawezi kutoa.
Umeshaibiwa.
Hujui kwamba mimi niko benki gani tatizo.
Sina search kwenye Facebook.
Wapi? Utajua jina langu mimi.
Dada wa Facebook ashatoa simu hapo. Wakati wa kucheka na katuni za Bwana James Gayo umefika. Kuna nini leo kwenye katuni zake?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye idara.
Tumeona katuni za Bwana James Gayo, sasa mada inaendelea.
Suluhisho ni kwamba taasisi zenyewe, hayo mabenki yenyewe yajitahidi kutoa elimu sasa hivi, kutokana na hili swala lipo na linakuja kwa kasi, na sisi kama Watanzania teknolojia hii ndio imeingia sasa hivi, tulikuwa tumeshachelewa, ila kwa wenzetu huko wanayo toka siku nyingi. Baada ya kuingia hii teknolojia, naamini ingekuwa wameileta hivi na elimu moja kwa moja iende kwa wananchi.
Elimu imeshaanza kutolewa, kwa hiyo tu iongezwe elimu kwa wale ambao hawafahamu, basi waendelee kufahamu hiyo.
Watanzania wameongea, wametoa hisia zao, tumewasikia, na wengi wamesema kwamba elimu bado ya wizi wa mtandao kwa fedha za benki, elimu ni ndogo. Kwa hiyo elimu itolewe kwa wingi, tujue wezi hawa wanahitaji information gani ili waweze kuingia kwenye account na kuhamisha. Sababu maisha yanavyozidi kuwa magumu, watu wanazidi kutumia bongo. Ndio maana inaitwa Bongoland.
Akili zaidi. Bongo Line. Mimi niseme Watanzania wameongea na wamesisitiza kwamba wewe Mtanzania uliokuwa na akaunti benki, kuwa makini sana ukipata message ya aina yoyote, ukipata simu unapigiwa kwamba tunaomba akaunti namba yako tukuongezee salio fulani na nini, kuwa makini, usitoe kabisa, na kuwa makini na kikadi chako unachotembea nacho kisidondoke mahali popote, kidondoka tu umekwisha.